Gilly Bonny Online TV.
Siku ya Jumatano tulikuwepo pale Gongo la Mboto mwisho stendi, tulikuwa tukielezea kuhusu nishati safi na huduma yetu inayoendelea. Tuliweza kukaa pale na wateja tukawaelezea nishati safi, tukapika chakula na ile pressure cooker, tulipika makande ndani ya dakika 60 na wateja wakaonja na wakaelewa ule utaratibu wa Mheshimiwa Rais anaoutaka tuende nao kutoka kwenye kumtua mama kuni na kumtoa kwenye kutumia mkaa na kwenye kwenda kwenye nishati safi ya umeme. Kwa hiyo tulionyesha pale demo na wananchi walifurahia na walikuwa tayari kutoka kule kwenye kutumia mkaa ambaye anatumia shilingi 4000 ndo anapika makande na sasa hivi umeme anatumia 2000 kuweza shilingi 200 kuweza kupika makande, chini ya shilingi 200 kwa sababu ni unit 0 point kuweza kupika makande kwenye pressure cooker. Karibu sana Katibu wa Siasa na Uenezi wa Mkoa wa Dar es Salaam, naomba nikukaribishe uweze kuongea na wafanyakazi.
Yako, wafanyakazi na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama alivyosema, naitwa Ali Bananga, katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Dar es Salaam. Nimeungana nanyi katika kuhitimisha siku ya kilele cha huduma, wiki ya kilele cha huduma duniani. Na nyinyi kama shirika ambalo linahudumia watu, nikiri mmekuwa mkifanya kazi nzuri ambayo inaonekana. Kwa nini nimesema kazi nzuri inayoonekana? Ni kwa sababu ni kazi inayogusa maisha ya watu wa kila siku. Unapozungumza umeme, unazungumzia maisha ya watu ya kila siku. Nichukue nafasi hii kutoa salamu za uongozi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wetu Abbas Mtemvu na katibu Elias Mpanda. Mosi, kuwatakieni heri katika siku yenu, kuwatakieni heri katika utendaji wa majukumu yenu ya kila siku, lakini kuwapongeza kwa namna ambavyo mnamsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza azma yake ya kuhakikisha nchi yetu inakuwa kwenye mwanga, lakini na sasa kumsaidia katika kampeni yake ya kumtua mama mzigo wa kuni kichwani kwa kupata nishati safi. Hongereni sana. Lakini pia tuwape pongezi Dada Regina kwa ambavyo mlituitikia jambo letu la kuhamisha miundombinu ya umeme, kwanza iliyokuwa chakavu lakini iliyopita vibaya, jambo ambalo mmelifanya kwa weledi kwa muda mfupi. Kiukweli tunashukuru sana. Wanasema kidonda cha kichwani mkaguzi ni mkono. Tukiulizwa kuhusiana na ubora wa huduma, sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam ni mashahidi kwa namna ambavyo mmelichukulia uzito jambo la kutusaidia huduma ile. Lakini tuchukue nafasi hii kama chama chenye ilani, chama kiongozi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, kumshukuru kipekee kabisa Rais kwa namna ambavyo aliharakisha na kuendeleza mradi wa bwawa la ujenzi la Mwalimu Nyerere ambalo limeenda kuwa tiba ya kudumu ya mgao wa umeme. Nafahamu kama ambavyo mmenieleza, sasa mmeshawasha mashine 3 kati ya 9 zilizopo na megahertz 700 zimeingia kwenye gridi ya taifa. Kwa megahertz 700 kila Mtanzania ameuona unafuu. Narudia kwa sababu jambo lenu, kazi yenu inagusa moja kwa moja maisha ya Watanzania moja kwa moja. Sababu ukiamka asubuhi umeme ukiwa hakuna, kuna mambo unaona tu kule ndani hayaendi. Kwa hiyo mnagusa wananchi moja kwa moja, wa kijijini na mpaka wa mjini, kwa sababu sasa hivi kwa kupitia huduma za REA hata kule bibi zetu vijijini wana umeme. Kwa hiyo kila mahali bibi anakuambia nilikuwa na chaji simu. Zamani kuwa simu ichukuliwe ipelekwe kwenye nyumba ya Mwarabu fulani ana generator, lakini sasa hivi kila mmoja anafanya haya nyumbani kwake. Ni maendeleo makubwa na niwapongezeni kwa sababu mnajibu kwa vitendo. Wale wote wanaodhani hakuna kilichofanyika, kwa sababu haya ni maendeleo makubwa yanayoonekana, yanayowanufaisha na hata wale ambao wanayabeza. Hatuwezi kuondoa kero zote kwa wakati mmoja. Kwa mfano jiji la Dar es Salaam, mahitaji ya umeme hayawezi kufika limit mkasema Watu wote wameridhika kwa sababu tunaongezeka kila kukicha na wachokoza watu. Mabasi yanayokuja Dar es Salaam yanajaza sana kuliko yanayoondoka. Maana yake wanaokuja ni wengi. Watu kutoka Sombetini kule kwetu Arusha wanakuja, wanaotoka Mfaranyaki wanakuja, Kazura Mimba wanakuja, wanaotoka sijui lakini wanaoondoka ni wachache. Maana yake hatuwezi hata wakati mmoja kumaliza, lakini spidi ya namna ambavyo mnashughulikia kero za umeme imekuwa ni ya kiwango ambacho lazima tuwapongezeni, na nina uhakika, sitaki kusema ni kwa sababu ya waziri mliye naye ambaye ni naibu waziri mkuu, lakini mnamheshimisha sana naibu waziri mkuu, na niwaombe endeleeni kumheshimisha naibu waziri mkuu kwa sababu moja, ni kiongozi kijana sana ambaye nchi hii ina mpango naye mikubwa sana. Kwa hiyo msichafue njia yake wakati anaondoka. Siku zote ilikuwa inaaminika unapokuja Wizara ya Nishati unakuja kaburini, yaani hapa ndo mahali unaharibu CV. Lakini kwa namna ambavyo mambo yanakwenda, wizara hii inakwenda kuwa ni wizara ambayo unakuja kusafisha cheti ukiwa hapa. Lakini haya yote yanafanyika kwa sababu ya mshikamano, ari, ubunifu na mipango mizuri ambayo viongozi wenu wanayo na utekelezaji mkubwa ambao mnaufanya nyinyi kama wafanyakazi wa TANESCO. Mungu awabariki sana kwenye hili. Nirudie, sisi Dar es Salaam tunaridhika na nyinyi. Mikoa yote ya kihuduma, Ilala, Temeke nadhani na Kinondoni tunaridhika. Uharaka wenu kwenye kuhudumia kwa sasa sio wa maigizo. Sijui wakati ule wa nyuma kulikuwa kuna changamoto gani, lakini kwa sasa nimeona kwa macho yangu. Nilishiriki wakati mmoja nikiwa na mkuu wa mkoa, tulikuwa Temeke. Niliona namna ambavyo mlikuwa mkibadilisha miundombinu chakavu ya nyaya. Kazi ile ilikuwa ni ngumu, lakini ambayo ilikuwa ina ndoto kwamba itakuja kukamilika. Wakati fulani nilikuwa napata tabu, unaitwa mahali watu wakizungumza kero, la kwanza linatajwa umeme. Tukaenda kwenye sherehe moja, nilikuwa na rafiki yangu Garabi. Katika wakati anaeleza na UMC wake pale, akazungumza masuala yanayohusiana na kero, ubunifu wake wa namna hiyo. Watu walianza kutaja TANESCO, wakataja na maji. Of course sikujisikia furaha kama kiongozi wa CCM, lakini sasa naamini akirudia ile challenge yake watatajwa wengine na sio wenyewe. Tuendeleeni kumsaidia Mheshimiwa Rais, tuendeleeni kulisaidia shirika, tumuendeleeni kumpa kiburi Mheshimiwa Waziri wetu, naibu waziri mkuu, lakini endeleeni na nyinyi kujipa nafasi ya kuwa bora zaidi, kwa sababu leo mko hapa, kesho mtakuwa pengine, na uchapaji wa kazi, ubunifu na namna ambavyo mna mashirikiano mtawafanya kila mmoja apande ngazi kuelekea kule ambako alikuwa anakutamani. Niwaombeni sana mfanye kazi kwa mashirikiano. Kabla ya kuwa marafiki, kabla ya kuwa ndugu, watu wanaambiwa wawe marafiki zaidi. Mkiwa kazini, kila mmoja ana tabia zake, ametoka mahali kwake, lakini iwe kuweni marafiki wakati mko kazini. Beba jukumu la mwenzako kama vile la kwako, bebea udhaifu wa mwenzako kama vile ni wa kwako. Niwahakikishieni, mti wa nyanya vyovyote iwavyo utazaa nyanya tu, lakini nategemea umekaaje ili uzae nyanya zilizo bora. Unaweza ukazaa nyanya ukiwa unatamaa kwa sababu haukuzaliwa kuwa mti unaosimama. Ona maajabu ya Mungu. Ili mti wa nyanya uzae vizuri, unatakiwa uwe umesimama, lakini hauna cha kusimamia kwa sababu wenyewe ni mdhaifu. Unahitaji msaada wa kuwekewa mti ili unyanyuke upate mazao yaliyo bora. Ukilala chini utapata mazao, lakini sio bora kwa sababu yataharibika. Maana yake ni nini? Huu ni mfano wa kwamba huwezi kufanya jambo lolote peke yako. Unamhitaji mwenzako ili angalau msukumane mfanye kile ambacho kiko bora. Wewe ukiona mwenzako hajafanya sawa sawa, ama anazidiwa, ama inawezekana hana uelewa wa kutosha na kile anachokifanya, wewe ukiwa unaelewa, isiwe ni swala la ombi, timiza wajibu kwa kumsaidia, kwa sababu unapomsaidia mwenzio, not only unajisaidia, unasaidia shirika, lakini sio tu unamsaidia Mheshimiwa Rais, lakini pia unajiongezea thawabu na wewe kwamba kuna mchango umeutoa. Dada yangu Regina, nichukue nafasi hii kukupongeza kama mwanamke kwa namna ambavyo mmeendelea kuonyesha wanawake mnaweza. Humu kwenu hakunaga viti maalum eh?
Lakini mnamuonyesha Mheshimiwa Rais kwamba hata wanawake wanaweza. Na hii niwaambie, mnapofanya vizuri wale dada zangu ambao mmekabidhiwa majukumu ambayo wanaweza kuyafanya wanaume, mnaongeza nafasi za wanawake wenzenu kwenye utendaji huu. Sio lazima kila saa mpige kelele kwamba tunataka 50 kwa 50. Of course inakuwa ngumu kuifikia kwa sababu tu ya mambo mengine, lakini inawezekana wingi wenu ukawa mkubwa kwa sababu ya uwezo wenu. Nichukue nafasi hii, leo tumeanza zoezi la uandikishaji, niwaombe mwende mkajiandikishe. Pamoja na ubizi wa shughuli zenu, nendeni mkajiandikishe. Mna haki za kimsingi za kuhakikisha mnakwenda kuchagua kilicho bora kwa ajili ya maendeleo yenu. Isiwatie kiburi kwamba mnakaa mjini muda mwingi. Nendeni mkajiandikishe makwenu, kwa sababu mule mmeacha familia zenu ambazo kiukweli kabisa kiongozi wa kwanza ambaye mtu ni kiongozi wa serikali ya mtaa. Mambo yanaweza kuwa magumu kule, anayeanza kuwajibishwa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wake. Takataka zikiwa hazizolewi, unaanza kuongea na serikali ya mtaa. Sio kuna nini, unaongea na serikali ya mtaa. Niwaombeni, nendeni mkajiandikishe, lakini not only kujiandikisha, nendeni mkahakikishe mnapiga kura na kuchagua kilicho bora, na nyinyi mnakijua kilicho bora ni nini. Sitaki kuwaambia zaidi ya hilo. Baada ya kusema hayo, nirudie tena, hongereni kwa kuhitimisha wiki ya huduma.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.